Tamko. Ninakiri kwamba ninaisoma na kuielewa hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla.
Mimi niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kimsingi ninaifuatilia na nina appreciate kinachofanyika, na nina timu ambayo mimi ninaiamini, mjue hivyo. Nina timu ambayo inanipa usingizi, nina timu ambayo ninaweza nika account of kwamba kule kwenye vituo vya afya, zahanati, etc etc, sio lazima kila dakika nifike, things will move on. Kwa hiyo mimi nina appreciate na naendelea kuwapongeza kwa majukumu mnayoyafanya. Kwa hiyo naombeni muendelee kusimamia misingi hiyo, na mimi ninavyofahamu kama tulivyo wanasheria pia tukipata kesi huwa tunakaa kama jopo tuna discuss, na nyinyi muendelee na hizo na hivyo vikao vya asubuhi vya kuangalia kesi ambazo mmezipokea na kujengeana uwezo na kuzisimamia ili tuendelee kutoa huduma bora ambayo imekusudiwa na serikali yetu. Kwa hiyo ninawapongeza tena sana na sana. Nilitoa commitment yangu na perhaps budget procedure haziruhusu kwa sasa hivi, lakini nilitoa ahadi, kuna kitengo ndani yenu tulikuwa tumekisahau kidogo cha ustawi wa jamii. Mwaka kesho nitakiangalia kwa jicho la pili, kama sio jicho la tatu. Sawa. Kama nimeshapatia maelekezo afisa manunuzi, moja ya vitu ambavyo vinatuathiri ni watumishi wengi kuwa wavivu wa kufikiri na kutafuta namna ya kushughulikia issues ambazo zinakuja day in day out kwenye meza yako. Sasa na nyinyi ondokeni na hili mkalifanyie kazi. Kuna kitu kinaitwa contract framework. Ukisoma sheria ya manunuzi, contract framework imewekwa purposely kuassist taasisi nyingi za serikali ili mambo yaweze kwenda kwa urahisi, lakini kwa kufuata sheria. Watu tunataka kila tunapopata fedha tuanzishe dokezo la manunuzi, lakini ukishajua bajeti yako kwa mwaka ikoje, unatengeneza mahitaji ya vituo vyako vyote. Unaweza ukakuta mahitaji yanaoana, unatangaza hiyo kazi kwa wakati mmoja, si ndio? Unaingia mkataba ambao nimeuita contract framework wa mzabuni ambaye ama wazabuni kama wanne watatu ambao kwa mwaka wa fedha husika watatupa huduma kwenye eneo hilo na iko accepted. Sasa tumekuwa hatuitumii. Kwa hiyo nimemwelekeza afisa manunuzi tulifanyie hilo kazi ili litupunguzie mlolongo wa taratibu za manunuzi. Kwa hiyo sisi manispaa kwenye maeneo yote, na tumeshaanza kwenye chakula, tumeshafanikiwa. Wewe jana nimesikia unatoa oda saa 10 kwa hatua hii ambayo mmeichukua kukaa kukumbushana ahadi yenu, lakini pia na utumishi wenu katika sehemu ambayo ni nyeti. Nyinyi ni watu ambao usipoenda kituoni tutajua haujaenda kituoni, kwa sababu kuna watu hawatapata huduma, si ndio? Kwa hiyo mimi nina uhakika, sijasikia kelele nyingine zote, kwa hiyo nina hakika attendance, lakini ndani yetu hakukosekani wakorofi. Tutaendelea kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa taratibu.
Ulipaji wa nauli za likizo kwa watumishi umefanyika kwa asilimia 30. Kupunguza uwepo wa